Karibu tuzungumze na afisa habari wa klabu ya Geita Gold Didas wakiwa wanafanya maandalizi ya muda mchache kutokea hapa Dar es Salaam kuanza safari ya kurejea kule Geita Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya taratibu nyingine za kitimu. Kama ambavyo tunafahamu, mtoka kucheza mchezo wao dhidi ya Young Africans hapo jana katika dimba la Azam Complex kule Chamazi. Wameziacha alama tatu Dar es Salaam mbele ya Young Africans. Atueleze tu ulikuwa mchezo namna gani, target sasa hivi wanakwenda mapumziko kidogo, wakirejea kile ambacho wanakitarajia, wanaamini kwa asilimia ngapi watakwenda kukitimiza, namna ambavyo wachezaji walipambana pia hapo jana kuweza kupata bao la kutangulia kabla Young Africans hawajafanya comeback ambayo tumeshuhudia hapo jana. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Didas, vipi?
Mambo unasemaje?
Safi, kwema?
Niko poa.
Umekucha ndugu yangu?
Ya, tunashukuru Mungu, wazima, wenye afya, tuko sawa.
Muda mchache kutokea hapo mnaanza safari ya kurejea nyumbani sasa.
Ya, tunarudi nyumbani Geita kwa ajili ya maandalizi ya michezo mingine inayofuata ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Japo hapa tumetoa break kidogo kama siku 3 hivi 4 ili wachezaji wapate recovery kidogo ya miili yao, lakini pia kusalimia familia, kwa sababu tuna ratiba yetu kidogo haiko karibu. Ligi Kuu mchezo unaofuata ni dhidi ya KMC. Tutarudi tena Dar es Salaam baada ya mchezo huu na itakuwa ni mwezi wa 4 tarehe 10 ndio tutakuwa tuna mchezo. Kwa hiyo ukiangalia tuna muda kidogo hapa wa kutafakari na kubadilisha baadhi ya vitu viende sawa. Kwa hiyo tumefikiria hilo. Kwa hiyo tutarejea nyumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi mengine ya michezo inayofuata.
Michezo iliyosalia ni michache sasa, nafasi mliopo mnataka kwenda nafasi zile nne za juu. Jana mmepoteza mchezo mwingine dhidi ya Young Africans. Sasa tueleze tu ulikuwa mchezo wa namna gani na mlipata bao la kutangulia kipindi cha kwanza.
Obvious unapokuwa unacheza na timu kama Young Africans, kwa kuna vitu lazima unaviongeza umakini. Tumeingia second half tukawa tuko loose kidogo kwa dakika kama 15, wachezaji wakawa na pressure kubwa, wakatengeneza makosa ambayo Young Africans wakatuadhibu. Of course nafasi zile sio rahisi kwa timu za level ya kawaida kuzitumia kama ambavyo Young Africans wamezitumia. Ni makosa ambayo ukiyatizama ni moja alafu wanakuadhibu. Tofauti kidogo na namna ambavyo wanafanya, lakini timu overall iliperform kwa kiwango kikubwa. Tulicheza kwa namna ambavyo tumefanikiwa na performance yetu ilikuwa katika ubora mzuri, lazima tukubali hilo. Na namna pekee ambayo tunaweza kufanya kwa sasa ni kuendelea kurekebisha baadhi ya vitu, tuendelee kubaki kwenye nafasi zetu 5 za juu. Bado tunaamini tuna nafasi hiyo. Kwa hiyo ukiangalia hatuko mbali sana na mtu anashika nafasi ya 4, lakini haimaanishi hatuwezi kukaa sawa, ila tunachotaka tusiondoke ndani ya nafasi 5 za juu, na hilo linawezekana. Bado tuna muda, tuna michezo kama 4 ambayo tutacheza dhidi ya Tanzania Prison, tutakuwa nyumbani Nyankumbu, Mbeya City tuko nyumbani Nyankumbu, tutaenda Mtibwa, Ihefu pamoja na KMC, michezo mitano. Kwa hiyo ukiangalia ni bato ambazo mnaweza kuziwin, ni bato ambazo mnaweza kuzicheza na zikawapa matokeo kulingana na namna ambavyo mnajipanga, namna ambavyo mnatengeneza mikakati. Lakini kama club tunadhani tuna wakati wa kufikiria zaidi na kutengeneza mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye michezo ambayo imesalia nyumbani.
Ubora wa Yanga umeamua kile ambacho kitokea siku ya jana, au ni namna tu ambavyo waliweza kutumia nafasi ambazo walitengeneza?
Yeah, of course quality ya wachezaji individual ilikuwa bora sana. Haikumaanisha goli walizopata walifanya build up nzuri. No, ila ni ile individual skills. Ukiangalia goli la kwanza, ile penetration, Musonda alipita katikati ya mabeki kama kipanga. Kwa hiyo ukiangalia unagundua ni namna ambavyo mchezaji mwenyewe amejitune kwenye mental. Wako psychology, unajua pia ni namna ambavyo wanaendelea kuwin. Kwa hiyo psychology ya wachezaji wao inakuwa kubwa, inaongezeka. Kwa hiyo unakuwa mchezo mgumu unapokutana na Young Africans kwa sababu winning mentality yao ni kubwa. Hata kama umetangulia goli moja, hawa give up, hawapotezi ile rhythm ya kutaka kupata matokeo na wao kushinda. Kwa hiyo lazima watakuwa na pressure kubwa, ila haimaanishi kwamba build up yao ilikuwa kubwa zaidi. Ukiangalia review vizuri ile mechi unagundua Tuliwin, tulicheza mpira, tulikuwa flexible, tulicheza mpira, watu waliamini, wakacheza mpira, tukawa hivyo. Nadhani pia tusingekuwa compact zaidi, labda tungefungwa goli nyingi zaidi ya hizo, lakini kwa sababu pia tulicheza mpira tukawa compact na tulifanya vizuri, matokeo inabaki kwa sehemu ya mchezo.
Ni wazi kwamba au ni kweli kwamba mlipangiwa kikosi cha CAF na Young Africans?
Au unapokuwa Premier, obvious, unapokuwa Premier wote ni bora. Yeah, kwa hiyo haijalishi akaanza na mchezaji gani, maana yake kama yuko ndani ya squad maana yake ni bora. Kwa hiyo ubora wake ndio unaamua matokeo yanatokaje, lakini timu zote ambazo ziko Premier level zao ni kawaida, ndio maana ikawa Premier. Yeah, kwa hiyo mnaweza kubato. Ingekuwa vinginevyo basi ungekuwa championship au second division, ila kwa sababu mko Premier na wao wanacheza Premier, mashindano ya CAF ni ya ziada tu, si ya muda mfupi, si mashindano yanaweza kukupa determine ya wewe ni bora kwa kiwango gani, ila yanakupa tafsiri ya uwekezaji wako kwenye football. Unajua watu wasichekelea ni yani mashindano haya ya kimataifa hayafanyi wewe uonekane bora kwa kipindi hicho kifupi, ila yanakutafsiri kwenye uwekezaji wako kwa muda wote wa msimu, kwa sababu mashindano yanaanza wakati huo msimu ukicheza. Kwa namna unavyowekeza vizuri kwenye msimu ndio unaweza ukapata matokeo mazuri kwenye michuano midogo au ambayo ya muda mfupi, kwa maana hiyo ya muda mfupi kama ilivyo shirikisho ama ilivyo CAF.
Kwa sasa tukiangalia mchezo wa jana ni kama golikipa alikuwa bora na imara zaidi golini. Hata kipindi cha kwanza kwa kuna mashambulizi mengi sana Young Africans walipiga kona nyingi kipindi cha kwanza, namna ambavyo alikuwa anaokoa pia.
Yeah, of course, kwanza lazima tu ni mchezo wake wa kwanza, anacheza kwenye bato yenye ushindani, alafu bato yenye mashabiki wengi. Hajacheza hivyo. Mechi tulizomtoa toka golikipa toka ametoka Zanzibar amekuja Geita, hakukutana na rhythm yenye shida kama hiyo, yani yenye mashabiki wengi kama vile, alafu pia yenye pressure kubwa, na ni mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo sisi kwanza tumeona na improvement kubwa. Ni moja kati ya magolikipa bora wa Kitanzania wa kizawa ambao tunajivunia kuwa nao, na ndio maana tunazidi kumkuza. Tunaamini ana muda mfupi sana kuwa moja ya magolikipa bora sana hapa Tanzania. Kwa sababu tunaamini Ali ni mtulivu golini. Yeah, hana vitu vingi golini, hahangaiki sana kutengeneza makosa ambayo baadaye ya kulaumiana. Ni mtu mwenye focus, kwa tunadhani eneo la goalkeeping pia kocha yupo anafanyia kazi, anaona namna gani atasaidia, lakini obvious sisi wenyewe tuliona kuna kitu anacho. Zile goli haimaanishi si bora, au sio? Ukifanya hivyo maana yake utamuondoa De Gea kwamba utasema sio bora. Alifunga goli 7, sio? Kwa hiyo ni kawaida kwa goalkeeping kupoteza, lakini unaona kiwango chake kwenye performance na kwenye kufika kwenye matukio, unagundua atachangamka, atakaa vizuri na atakuwa mmoja wa magolikipa bora sana.
Ingizo jipya la Abdul Swamad bila shaka kwenye dirisha dogo ameadapt na kuclick mapema kwenye mfumo wa mwalimu. Tumeona hajacheza mechi dhidi ya Young Africans, anakwenda kubato na viungo kama kina Khaled Aucho. Amethibitisha hapo kama ni baadhi ya viungo ambao ni bora, ni wazuri, na bato yake amefanya kazi kubwa sana. Wengi walikuwa wakizungumza namna ambavyo aliingia kwenye nafasi zile ambazo Young Africans walikuwa wakitengeneza.
Ya, unajua Abdulswamad mbali tu na nafasi yake ya eneo lake alilozoea, yule ni pure holding midfielders. Yani ni wachezaji ambao wana experience nzuri. Abdulswamad labda kama watu hawajamfuatilia, lakini kacheza vilabu vikubwa Tanzania. Yeah, amecheza ambavyo kimsingi experience yake imetupa matokeo jana.
Iliongeza kitu kwenye klabu.
Of course kwa kiwango kikubwa. Unajua hapo katikati tuliondoa karibia midfielders wetu ambao tulikuwa tukiwatumia kwenye msimu zaidi ya miwili, tena kwa ubora mkubwa, Kelvin Nashon pamoja na Kagoma. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupata pure midfielder mwingine ambaye anaweza kukupa matokeo unayotaka, lakini nadhani Abdulswamad tukaanza vizuri, ameclick akiwa mtulivu, anaweza kufanya vizuri zaidi ya hiki ambacho amekifanya.
Nikushukuru sana na niwatakie kila la heri sasa.
Shukrani sana, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuanza safari kurudi Geita. Inshallah Mwenyezi Mungu atajali, atafanya vizuri.
Na hizo mechi zinazofuata sasa.
Michezo yote tunafuata, tunaamini tutakwenda vizuri. Tuna kombe la Azam Federations, tuna kombe, tuna ligi kuu. Tutafika tu wakati ambao sisi tunautaka. Bado ni timu bora, bado ni timu kubwa.
Na Endelea pia kufanya mambo mazuri mengine.
Yeah, of course tuna plani kubwa, tuna vitu vingi ambavyo tunaona kwetu ni chachu ya kuendelea kufanya vizuri kwenye mafanikio, uwekezaji wa club, lakini pia nyenzo mbalimbali ambazo zinaifanya club kuwa sehemu ya utamaduni wa kujiwekeza zaidi. Kwa muda mfupi tu tumefanya vitu vizuri vikubwa na timu iwe strong kwa maana ya kuleta mafanikio ambayo yanaweza katupa tija kwa wakati huo.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Sawa, tulikuwa naye Dida ambaye ni afisa habari wa klabu ya Geita Gold akizungumza hapo kuhusiana na mchezo huu wa jana dhidi ya Young Africans ambao walipoteza goli 3-1 na wameleta alama 3 Dar es Salaam. Namna ambavyo wenyewe walitazama mchezo huo ni kwamba wamefurahishwa na performance ya kikosi chake kwa ujumla. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.